Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi, na kumbuka kuwa unaweza kufuatilia habari hizi kupitia kurasa zetu za kijamii kwenye Facebook ni Tandao TV Kenya, kwenye YouTube Tandao TV Kenya, na pia unaweza kutufuatilia kupitia Tandao Extra app. Kupata app hii kwenye simu yako, nenda tu kwenye Google Play Store, search Tandao Extra, download mtazamaji, na utakuwa unapata vipindi vyako vyote unavyovienzi vya runinga ya Tandao. Karibu. Wahadhiri wa vyuo mbalimbali nchini wameanza mgomo kulalamikia nyongeza ya mishahara yaliyoafikiwa mwaka wa 2021. Aidha, wanasema makubaliano hayo yamepuuzwa na serikali. Hata hivyo, wanafunzi wa vyuo vikuu pia wametoa makataa ya siku 14 kwa serikali kubadili mfumo mpya wa ulipaji karo, la sivyo wafanye mgomo utakaolemaza shughuli za masomo ya vyuo vikuu humo nchini. Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Shughuli za masomo katika vyuo vikuu nchini zimetatizika kwa muda. Hii ni baada ya wahadhiri kugoma kulalamikia nyongeza ya mishahara. Chuo Kikuu cha Maseno kikiwa miongoni mwa vyuo vilivyoshuhudia maandamano hayo yaliyojumuisha wanafunzi na wahadhiri.
This is a national strike, and I want this to go to the members of management. We have seen what the Vice Chancellor has done, just done some few moments ago, threatening us that we are sacked even now. We want to say we are not fighting.
Kiongozi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Maseno Elisha Oyugi aliwataka wanafunzi kutojihusisha na mgomo huo wa wahadhiri, hatua ambayo alidai huenda inasaidia wakufunzi hao kuwatumia ili kuwasilisha ujumbe kwa serikali.
Comrades here! Comrades at two! Comrades, this is not your fight. Yes. You've heard what they have said. They have not included you in their discussions. Yes. Therefore, I call you to hear what I have to say.
Yes.
This is not your fight. They are trying to use you. What we do is let them march. Let them fight for their own rights. There is nothing that they have talked about that involves comrades. Yes.
Hali haikuwa tofauti katika Chuo Kikuu cha Bomet. Hii ni baada ya wahadhiri hao kushiriki maandamano ambapo waliitaka serikali kutekeleza makubaliano ya nyongeza ya mishahara yaliyoafikiwa mwaka 2021. Wamelalama kwamba makubaliano hayo yamekuwa yakipuuzwa.
So we are launching this strike to push the government side to accept, to negotiate and implement the CBA 2021-2025. You are aware that we are in 2024. The CBA is supposed to expire in 2021, and yet it has not been implemented. We were supposed to start a negotiation for 2025-2030, but we are still
Government. Wahadhiri wa Chuo Kikuu cha Pwani pia hawakuachwa nyuma. Kupitia katibu mkuu wa KUSU tawi hilo Wycliffe Otieno, wamedai kwamba mazungumzo yao na viongozi wa kitaifa yameshindwa kutekeleza makubaliano yao. Wameapa kutorejea darasani hadi matakwa yao yatakapozingatiwa. Kwingineko, mgomo wa wanafunzi wa vyuo vikuu unanukia kwa mara nyingine. Hii ni baada ya viongozi wa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi kutoa makataa ya siku 14 kwa serikali kuu ili kubadilisha mfumo mpya wa ufadhili, la sivyo waandae maandamano. Wameapa kuwasilisha kesi mahakamani ili kushurutisha bunge la kitaifa kuwapiga msasa wahusika wakuu kwenye mpango huo wa ufadhili ambao wametaja kuwa wenye dhuluma kwao.
Union as UON, and I'm hoping that all comrades from all universities will join us into this. We want to issue a 14-day strike notice upon agreeing on the date, where we shall also submit a petition to the court and to the parliament to challenge the implementation for this model, because where we are, we are seeing these committees as a delaying tactic.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.